Siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania, alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia sherehe huko nyumbani kwa Simoni mkoma. Martha aliwahudumia, na Lazaro alikuwa ni mmoja waliokuwa wameketi chakulani pamoja na Yesu. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa Yesu ameketi chakulani, alileta chupa yenye marhamu. Akasimama karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusu miguu yake na kuipaka ile marhamu. Nayo nyumba yote ikajaa na harufu ya marhamu hiyo. Basi Yuda Iskariote, mmoja wa wanafunzi, akasema, "Mbona marashi haya hayakuuzwa kwa dinari 300 akapewa maskini?" Japo mawazo yake yalionekana kuwa ni mema, Yuda hakuyasema hayo kwa kuwa aliwahurumia maskini, bali aliyasema hayo kwa kuwa yeye ni mwizi, naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Na Yesu akiyajua yote yaliyomo ndani ya mioyo ya wanadamu, alimjibu Yuda akisema, "Mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu. Kwa maana maskini mnao siku zote, bali mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu." Kisha Yesu alimwambia yule mwanamke, "Umesamehewa dhambi zako, imani yako imekuokoa. Enenda zako kwa amani." Siku mbili kabla ya Pasaka, mmoja wa wale wanafunzi 12 aliwaendea wakuu wa makuhani akawaambia, "Ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?" Wakuu wa makuhani wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi ili apate kumsaliti. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, hata wakati wa chakula cha jioni, Yesu akijua ya kuwa saa yake imefika, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda Iskariote moyo wa kumsaliti, alifadhaika sana rohoni, akasema, "Amini, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti." Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ambaye Yesu alimpenda. Mwanafunzi huyo akamuuliza Yesu, "Bwana, ni nani?" Yesu akajibu, "Ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa." Akatowelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda Iskariote. Na baada ya hilo tonge, Shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, "Uyatendayo yatende upesi." Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa kuwa Yuda alikuwa ameshika mfuko, walidhani Yesu amemtuma kununua vinavyohitajika kwa ajili ya sikukuu au kwamba akawape maskini kitu. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge, akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku.
Jina Yuda maana yake ni acha Mungu atukuzwe, na Iskariote maana yake ni mtu wa Keriote, mji wa Judea. Hivyo hili alikuwa jina la pili halisi la Yuda, bali aliitwa jina hilo kutokana na mji aliyotokea. Mathayo sura ya 10 inasema, Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 na kuwapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Yuda akiwa ni mmoja wa wanafunzi hao, aliaminiwa sana na Yesu kiasi cha kupewa mfuko. Yuda alikuwa akijichukulia kwa siri pesa inayokusanywa kwa ajili ya Yesu na wanafunzi. Tamaa na unafiki wa Yuda ulionekana tena katika utayari wake wa kumsaliti mwana wa Mungu kwa gharama ya mtumwa. Tukio hili lilimfanya Yuda kuwa msaliti maarufu katika historia yote ya dunia. Sasa maswali yanaibuka. Je, Mungu alimwandaa Yuda ili amsaliti Yesu? Au Yuda alizaliwa ili amsaliti Yesu? Je, Yesu alimchagua Yuda kwa ajili ya kazi maalum ya kuja kumsaliti baadaye? Au Yuda Iskariote alipangiwa upotevu? Basi ni nini kingetokea kama Yuda asingechagua kumsaliti Yesu? Yuda ni mmoja ya watu ambao hawajawahi kueleweka katika historia ya dunia. Wengine husema kwamba Yuda ndiye mtu mwovu kuliko watu wote. Lakini je, tunatakiwa tumchukie Yuda? Na Yuda alistahili mambo haya? Je, kama Yesu akwambia utamsaliti na kukwambia uyatendayo uyatende upesi, wewe una hatia katika kitendo hicho? Na kama kitendo cha Yuda kilileta matokeo ya ulimwengu wote kuokolewa, si tunatakiwa kumshukuru Yuda? Jibu ni hapana. Yuda alikuwa ni mtu mwovu. Alitaka kumsaliti Yesu na pia alianzisha wazo hilo la kumsaliti na baadaye kufanya maamuzi ya kuwaendea wakuu wa makuhani. Alifanya kwa ajili ya pesa, na zaidi alikuwa na hamu jambo lake hilo litimie. Ni kweli ya kwamba shetani aliweka moyo wa usaliti ndani ya Yuda, lakini pia ni kweli kwamba shetani alikuta utayari ndani ya moyo wake. Yuda alikuwa na uwezo wa kulizuia jaribu hilo, kama ambavyo wewe na mimi tunao uwezo wa kujizuia. Haikuwa kazi nyepesi kumtambua Yuda na makusudi yake, kwani alionekana kuwa ni mtu mtakatifu kuliko watu wote. Alikuwa ni mwigizaji mzuri, msanii, ni mfano mzuri kabisa wa mnafiki. Wanafunzi wenzake walipomwangalia Yuda, walidhani ya kuwa ni mtu mzuri sana ambaye anajali sana maskini. Kumbe Yuda alikuwa ni mwizi, akijichukulia pesa katika mfuko. Yuda ni kama Farao ambaye alisikia maneno ya Mungu na kuyaona matendo yake, ila akaufanya moyo wake kuwa mgumu. Matokeo yake, Mungu aliufanya moyo wa Yuda kuwa mgumu. Kisha Yesu akaenda nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Naye Yuda, yule aliyetaka kumsaliti, alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko na wanafunzi wake. Yesu akawaambia wanafunzi wake, "Ketini hapa hata niende kule nikaombe." Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, "Baba yangu, kiwezekana Kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Baada ya kurudi mara kadhaa na kukuta wanafunzi wamelala, mwisho Yesu akawaambia, laleni sasa, mpumzike. Tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twende zetuni. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa akiongea, tazama, Yuda, mmoja wa wale 12, akaja pamoja naye kundi kubwa, wenye taa na mienge, panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyu ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, Salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyoosha mikono yao wakamkamata Yesu. Yesu akawaambia makutano, Je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Kisha Yesu akakamatwa na baadaye kusulubiwa msalabani. Yuda Iskariote ni mtu pekee aliyeweza kumuua Yesu. Wengi walijaribu kumkamata Yesu lakini walishindwa. Hivyo ni muhimu kujifunza juu ya roho iliyokuwa ndani ya Yuda Iskariote, kwani ni roho hatari. Yesu alitakiwa kufa kwa ajili ya ulimwengu. Hivyo Yuda alitumika kama njia ya kutimiza kusudi lake. Kwani siku ya tatu baada ya kifo chake, Yesu alifufuka. Na hata sasa yuko hai akiketi katika mkono wa kuume wa Baba. Lakini mimi na wewe ni lazima tuwe macho juu ya roho hii hatari iwezayo kuharibu maisha yetu. Roho ya Yuda Iskariote ni roho ambayo inamsaliti bwana wake au rafiki yake mpendwa kwa sababu ya wivu, tamaa au sifa, ili kupokea zawadi fulani. Zaburi sura ya 41 mstari wa 6 hadi wa 9 inasema, na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Neno la kisirani limemgandamana, na iwapo amelala hatasimama tena. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Roho ya Yuda imeelezwa kwenye Zaburi hiyo. Roho hii huwa haimuingii adui, bali mtu wa karibu sana. Yesu aliomba usiku mzima na kumchagua Yuda kama mmoja wa wanafunzi wake, na zaidi kumkabidhi mfuko. Yuda alizifanya kwa uaminifu kazi zote ambazo wanafunzi wa Yesu walizifanya. Hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kujua moyo wa Yuda. Yesu aliweka wazi kwamba Yuda ndiye atakayemsaliti kwa wanafunzi wake kwa kuwauliza, Je, mimi sikuwachagua ninyi, na mmoja wenu ni shetani? Wanafunzi wote hawakuelewa ni nini anasema, kwani Yuda alikuwa ni mtu asiyedhaniwa kabisa na watu kuwa angeweza kufanya kitendo cha namna hiyo. Yesu aliujua moyo wa Yuda. Yuda hakuwa na dhambi inayoonekana kwa macho, japo moyo wake ulijawa uovu. Hivyo ni ngumu kumtambua Yuda isipokuwa kwa karama ya kupambanua roho. Roho hii ya Yuda haiwezi kuzuilika. Fanya ufanyalo, roho hii itafanya kile ambacho inapanga kukifanya. Ndio maana Yesu hakuomba wokovu kwa Yuda. Alimwacha Yuda ayafanye yale aliyoyapanga. Njia pekee ya kupambana na roho hii ya Yuda ni maombi. Ni vizuri kuomba kwa ajili ya kila mtu aliyetuzunguka. Kwani Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Maombi yanaweza kutusaidia tusichague au kushirikiana na Yuda katika maisha yetu. Mtu yoyote mwenye wivu, roho ya Yuda inaweza kumwingia. Hivyo ni vizuri kujitenga na watu wa namna hii. Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 5. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa nini sisi? Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Mshahara wa dhambi ni mauti. Uovu mdogo aliofanya Yuda kwa muda mrefu ulileta matokeo mazito ambayo Yuda alishindwa kuyabeba. Lakini haikuwa hivyo kwa Petro. Baada tu ya Petro kumkana Yesu mara tatu, Petro alikumbuka maneno ya Yesu, akalia, akatubu. Isaya sura ya 1 mstari wa 18 hadi 20, Bwana anasema, haya njooni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Baada ya Yuda kujua madhara ya tukio alilolifanya, alijuta. Ila kutokana na ugumu wa moyo wake, alishindwa kutubu. Alishindwa kufanya maamuzi ya kugeuka na kuacha kila aina ya uovu kama jinsi ambavyo Petro alifanya. Hakuwa na huzuni rohoni, bali alikuwa na majuto katika hisia zake mwenyewe. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 10 nasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu isiyo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Majuto ya Yuda hayakuletwa na Mungu, hivyo alishindwa kutubu na mwisho akaangamia. Inathibitika kabisa kwamba majuto ya Yuda yalikuwa na sababu za kibinafsi, kwani Yuda hakuonyesha jitihada yoyote ya kumtetea au kutaka kumwokoa rafiki yake, bali alitamani kuiokoa nafsi yake mwenyewe, ambayo alijaribu kwa kurudisha vipande 30 vya fedha kwa wakuu wa makuhani na wazee, na baadaye kujiua.